Kenya ambayo ilikuwa imecheza na New Zealand mara 13 kabla ya mechi ya leo, ilikuwa haijapata ushindi dhidi ya timu hii. Lakini hatimaye siku yao njema iliwasili alfajiri ya leo katika mechi yao ya tatu ya kundi la pili. Timu ya Kenya ilianza vyema huku nahodha Humphrey Hayange akipata jaribio la kwanza kabla ya Brian Nyikuli kuongeza la pili.
And Uruguay is going to reply in kind straight away from the far end of the field.
New Zealand ambao wachezaji wake wa kutegemewa hawakuwa uwanjani walijaribu kutatiza vijana wa nyumbani. Umaga Marshall alipatia New Zealand alama 7, lakini Kenya ilienda mapumzikoni ikiwa kifua mbele alama 14-7. Majaribio mengine mawili kupitia Victor Oduor ilihakikishia Kenya nafasi katika robo fainali ambapo watacheza na Marekani. Kabla ya mechi hii Kenya nusura ipoteze dhidi ya Uruguay, lakini waliibuka washindi kwa alama 14-12. Afrika Kusini ambao wanaongoza kwenye msururu wa mashindano ya IRB walicharaza Australia kwa alama 22-7 na kumaliza mechi yao ya makundi kileleni mwa kundi la kwanza. Samoa walikuwa washindi ya alama 13-12 dhidi ya Uingereza katika kundi la tatu.
Now, I thought Uruguay was defending well. They had numbers.